Hello. Nimekusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninayo furaha ya wokovu ambao umewekwa ndani yangu. Ningali naenda mbinguni. This is another day ambayo Kristo ametupa na ninamfurahia huyu mwana wa Mungu ambaye amenipa wokovu na ninaenda mbinguni. Anyway, well, nimerudi kwa ofisi yangu na nitaendelea hivyo kulingana na vile Mwenyezi Mungu ananisaidia. Leo it was a day, ninatenga siku nasema ninaenda Masaini, nao washirika wa online wanakuwa wengi, munanipigia simu na siwezi kosa kushukuru. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele yako asubuhi ya leo nikisema unastahili. Safi, ni afternoon, nikisema unastahili. Naomba unilinde, uongee kupitia ulimi wangu Roho Mtakatifu, na nikinena ninene kama ilivyo mapenzi yako. I cover myself with the blood of Jesus and I speak blessing to those ambao wananisikiza. I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Baba, jina lako litukuzwe. I remember Kenya, it is where I come from and it is where I am. Baba, naomba tu utupatie peace, na wakati huu tunaelekea kwa uchaguzi, maana hot inaonekana ni kama kampeni ziko juu. Baba wa mbinguni, tukumbuke, utubariki, utuonekanie na utupee peace kwa sababu ya watoto ambao ni innocent hawajui. In Jesus name. My name is Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nianza na hii. Kama siku moja siku mbili hapa nimeonyeshwa maono na Kristo, na hii maono ilikuwa, it was like this. Nikajiona nikiwa katika nyumbani tukiwa na watoto wangu na mjukuu wa pale, na ninasema mjukuu maana kuna mahali alikuwa center of interest. Now Mwenyezi Mungu akanifungua macho katika hii maono, nikaanza kuona within. Nikisema macho kwa mtu aliye na Roho Mtakatifu, kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakufungua macho, anakuruhusu uone the surrounding, what is going on every corner. Na mahali nilikuwa near me ama kwa ploti, unajua Mwenyezi Mungu akikufungua macho ya kiroho, sasa manyumba na mawe na hizi vitu hazikuagi, kuna kuaga ni kama dunia hii haina manyumba. So when Mwenyezi Mungu ananifungua macho, I'm able to see hata kwa ukuta, kwa hii ninaona, sioni hii nyumba, sioni hii nyumba, ninaona bali whereby ni kama uwe in the wilderness ama uwe mahali fulani hakuna manyumba, unaona kila area. So wakati nilifunguliwa macho na Kristo, sasa nikaanza kuona bila kuzuiwa na maprote ama kuzuiwa na any, hata kama ni miti ama ni nini. Karibu na mimi kulikuwa na watu kulikuwa na wanaume na kulikuwa na wanawake. Nao mi nikiwa nimejazwa Roho Mtakatifu na nikiwa ndani ya Kristo, nikawa hata mimi ni mmoja wao, maana nimejawa na Roho Mtakatifu ndani yangu na ninaona hata mimi. Sasa in this area wale nao wako na roho ambayo ni ya shetani, hata nao wakawa wanaona tunaonana. So ukiwaangalia unaona mtu, na Kristo akaniruhusu niwaone mpaka ndani. So kukuona huyo mtu nilikuwa ninaona ile real spirit iko ndani yake, ninaona capability, niko na capacity, nilikuwa ninaona kila kitu. Sasa in this area kulikuwa na wamama na kulikuwa na wazee. Sasa Kristo akanifunulia na Perspective ya wamama, maana the opposite sex ni rahisi kukuwa attacked na opposite sex. Sasa Kristo akanifungua macho na area ya kuona through wamama, ijapokuwa kulikuwa na wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu akaniruhusu nione wamama wawili ambao walikuwa surrounding mahali nilikuwa. Sasa hawa wamama walikuwa wamejazwa na roho ya shetani. So they were able to see everywhere in the world and to communicate anywhere they want. Sasa issue ni hii, mahali mimi nilikuwa juu mimi niko na Roho Mtakatifu wako ndani yangu, amenitransform hata na mimi naona na niko zaidi ya vile wao walikuwa wamepewa na shetani. Sasa nikawasoma. Sasa niliwastukiwa wakiwa wamelala. Mmoja alikuwa kwa nyumba fulani, na sio kwamba alikuwa peke yake, juu kulikuwa ni mpaka na mwanaume mwingine, ni bibi na bwana. Sasa mi nataka kuongea na mwanamke juu sisi tukijaribiwa, most of the time tunajaribiwa na wanawake, naye wanawake wanajaribiwa na wanaume. Sasa Kristo alinisababisha nielewe kwa njia ya haraka. Sasa nikaona wamama wawili, mmoja alikuwa kwa sehemu tofauti, ijapokuwa ni ndani ya nyumba, mimi sikuwa naona mawe, nilikuwa ninawaona tu akiwa. Sasa unaona ni kama mtu amelala tu kwa hewa. Mungu haruhusu, ana neutralize manyumba, ana neutralize mpaka vitanda mahali huyo mtu amelala, wewe unamuona tu ni kama amelala kwa hewa. Likewise na hao wananiona namna hiyo, na hivyo ndivyo ilivyo. Kama nikuketi hapa nimeketi, yule mtu ako na spirit ananiona nikiwa nimeketi. Spirit haioni hizi viti, haioni the environment, haioni mawe hii, inaniona nikiwa kata kama kwa hewa. Sasa wale wa mama, mmoja alikuwa amelala, mimi mahali nilikuwa, kamjukuu kangu kalikuwa nyuma yangu na watoto wangu walikuwa within. Sasa watoto, kuna sacrifice niliwatolea nilipoanza kuhubiri hii injili commercially ama in full. Kuna sacrifice nilitoa juu ya watoto na nikaelezea Mwenyezi Mungu, hii naitoa kwa sababu ya watoto wangu, ili siku moja tutaingia nao kwa mfalme wa mbinguni. Lakini sasa hapa kumekuja kamjukuu ambako sijakatolea sacrifice, lakini sasa kamekuja kwa laini yangu, maana kamekuja nyuma. Sasa wakati nilidisturb yule mama na mwingine alikuwa hajalala upande ule, alikuwa ananiona na wako in the spirit. Roho Mtakatifu akanielezea majaribu ingine mnaonaga yanawapata hayaletagwi na shetani tu, huwa inaletwa na shetani akiwa ndani ya mtu. Sasa nikataka kujua aje. Sasa ule mama mmoja nikamwamsha mahali alikuwa amefunga macho, hakuwa ananiona, alikuwa amesinzia. Mimi juu mimi niko above, niko na Roho Mtakatifu, niko juu yao na niko na nguvu mingi kuwashinda, so there is that protection ambayo ilikuwa inanicover. Sasa nikaona yule mama nikamharasi, nikamwamsha. Alipoamuka wakashirikiana na mwingine alikuwa mahali hata na yeye akamuita, akamwambia tushambulie huyu. Sasa wakati walianza kusema wanishambulie, nilikuwa nafikiri watarudi nyuma yangu hapa, hawataki mtoto. Nao wakawa interest yao ni mimi, maana mtoto hana hatia, hata hakuna vile wanaweza fanya huyo mtoto akose kuwa awe mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu, maana wakati wake wa kuhukumiwa haujafika, hajafika hiyo miaka ya hukumu. So wao target yao ilikuwa waniataki mimi ili niweze kukataa Mwenyezi Mungu. So see this, ile kitu sasa walifanya, mimi nikiwa nimenyamaza na ninaangalia, ninawaona, na hao wakadecide wanikujie na mwili ya kawaida, wakanikaribia kama vile wewe unaweza karibiwa na mtu wa kawaida. Walinikaribia na mwili ya kawaida, perspective hata na mimi niko na mwili ya kawaida, kimwili ya kawaida, wakawa ni watu na wakaja karibu na mimi wakanisalimia. Hii inaenda kama ni mama, kama ni mwanaume anatafutwa, mimi wa mama ndio walikuja karibu na mimi, lakini kama ni mwanamke anatafutwa, unapata wanaume ndio wanaenda karibu na huyo mama. Sasa majaribu ya Mkristo wa ukweli, majaribu mingi inakuja na opposite sex, utajiri, kujipenda, kupenda pesa. Sasa in issue na mwanadamu, hao walikuja kwangu wakiwa na mili kama watu kama mimi. Sasa na ndiposa akija wananisalimia, tukasalimiana. Sasa tukiwa tunaongea, wamenisalimia na wamenikaribia na mwili, wakaanza kuniseduce, wananielezea Ndungu, na unajua hata kama unaweza tafuta kamama tu uwe una ukapende na uwe na mpango wa kando, haiwezi kuwa deal kubwa, si Mungu anakupenda. Sasa walianza kunielezea kulingana na mili, na sasa juu wako na mwili kama mimi, hapa ndio Kristo akanionyesha Dhambi ama majaribu ingine ambayo tunayapata hayatoki tu direct kwa shetani, lakini shetani anaweza kuwa ameweka mtu around you ambaye amemjaza na roho yake shetani, yeye anaweza kuona na anaweza kukuongelesha in the spirit. Sasa wao waliponikaribia kwa mwili, kisha wakanikaribia kiroho. Sasa ile kitu wanaona juu mimi niko na mwangaza na hao wako na roho ya shetani, na wanajua ile kitu tunaweza fanya, huyu mtu tukifanya afanye dhambi ataanguka. Sasa mi my fear ilikuwa wasiataki huyu mtoto mjukuu wangu wako nyuma. Nao in them walikuwa anajua huyu mtoto hata tukimwataka hata tumuue, huyu hawezi potelea, maana hata tukimuua saa hii ama tumuataki na tumfanye nini, kwa Mwenyezi Mungu hata akikufa saa hii hawezi akawekwa jehanamu. Sasa they were less interested with the kid, they were more so interested with me. Sasa ona jambo hili, Kristo akanionyesha hivi, kuna majaribu ambayo yanakupata ambayo hayatokani na shetani, Satan one on one, lakini shetani anapitia kwa watu, na maana mko na mili ambayo inaweza kuvutana kushikana, ndiposa unaweza enda kwa hoteli ama uende mahali huwa unapumzika, ama kwako nyumbani kukuja wageni, ama mpatane kwa petrol station, anywhere upatane na mtu ambaye ako na spirit kama ile, na yeye ni agent anafanyia kazi shetani, na wewe naye umejazwa na Roho Mtakatifu unafanyia Mwenyezi Mungu kazi. Sasa kwa pointi ya kimwili tuko sawa, huyo mtu akukaribia kimwili, akikukaribia kimwili, sasa ile step ingine atachukua ni kujaribu kukuseduce sasa wewe kiroho. Mniruhusu kidogo tuendelee na Injili, maana kuna vile sikuwa nimefanya hapo ili nisisumbuliwe na watu. Sasa sikia, hawa watu walikuwa mama wawili, they decided they were given an appointment by Satan, walipewa assignment, not appointment, ya kuniattack kupitia mwili na walete majaribu kwangu kupitia mwili. Sasa Kristo akanionyesha sio majaribu yote yanaletwa na spirit ya shetani direct, kuna wengine anatumia watu waje wakuongeleshe. Sasa in the spirit, in the realm of spirit, wao wamama wawili walikuwa wananiongelesha in the spirit, wanaashana na huu mwili, hawanikujii. Walipokuja wakanisalimia, tukajuana kama watu, "Hey evangelist, how are you?" Na unajua sasa wako, I'm in the spirit, hata na wao wako kwa spirit ingine. The difference is me niko kwa Yesu, wao wako upande mwingine. Sasa nikaelezewa due to the body contact, miili yetu iko na mwili hii, sisi watu wawili tuko, kila mmoja ako na mwili. Wanakukaribia in form of mwili, lakini wakikukaribia wanakuongelesha in the spirit. Sasa nikiwa nimekaa tukiwa na wao, ninaona mtu mnaongea naye kuhusu mambo fulani, hata tunaongea habari ya Injili na mambo kama haya, nao wanaigiza in the spirit kuninenea, na the spirit ambayo iko ndani yao inaongelesha yangu, inaongelesha my inner person. Sasa unaona huyo mtu tunaongea hapa, tuseme kwa mfano, unaona kampeni vile ziko, unaona serikali yetu vile iko, unaona economy vile iko. Sasa tunakuwa na discussion ya aina ile na wao, lakini in the spirit wananiongelesha lugha ingine. Sasa Kristo akanifunua how what they are doing, akanielezea, unaona huyu mtu mnaongea na yeye kuhusu mambo ya serikali, kuhusu vile kuna mashida, vile kazi iko, watu wako hivi, lakini in the spirit wananiongelesha my inner person in the spirit. Sasa unaona mtu huyo, wakati tunaongea naye mambo ya siasa, tunaongea mambo ya serikali, tunaongea mambo ya mambo vile inaenda, hakuna security, sijui nini, in the spirit kuna kitu ingine na hao wananiongelesha, wanaongelesha soul yangu. Sasa tunapoongea na mwili huu mambo ya kawaida, in the spirit soul zetu zinaongea. Sasa nikaonyeshwa hapa hivi, unaona hiyo maongeo wanaongea, mnaongea in the spirit. Sasa hiyo wanajaribu kuku, what do we call persuade ama inaitwaje? They are trying wani convince, wanajaribu kunishawishi nifanye jambo fulani. Kwa mfano unaona anakuangalia saa zile una drive, mnapitana na mtu, unamwonyesha ile kidole watu huwa wanaonyeshana. Sasa hiyo ndio language.
Alafu sasa unajua sasa wanakufuata mahali kila mahali, na ni wengi, hata sisi Wakristo ni wengi, lakini wale ni wengi. Sasa ukiangalia hivyo unaona mwanamke huyo ndiye ameokoka. Sasa kuna wanaume wawili wamemkalia hapo, wanamshawishi na mambo, na saa hiyo unaona point ya kimwili, unaona huyo mtu anakusifu, anaanza kukuambia, "Evangelist, unaonekana ukiwa mdogo, ni nini unakulanga hiyo miaka huko naye, nilikuwa tungelionana na wewe kabla sijaolewa, kama tulionana na wewe, unajua ungekuwa bwanangu." Sasa wanaleta maongeo nasty kama haya ili waweze kucontrol roho yangu ikose itoke nje ya mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, nianze conversation ambayo ni hivyo kati yangu na wao. Unaona vile wahubiri wanafanya. Mimi nilishikwa na mhubiri mmoja alikuwa ananifanyia ABCD. Sasa wananikujia na perspective ya mhubiri ili niingie kwa conversation kwa mwili huu, lakini in the spirit wananiongelesha. Unapata yule ananiongelesha na in the spirit na huyu ananiongelesha. Sasa hapo tuko mambo mawili, tunaongea kiphysical na tunaongea in the spirit. Sasa wao wanajaribu kuconfuse spirit yangu. Baada ya kuongea na mwili huu tume give in, tunaongea mambo ya siasa. Mimi nimekasirika, mimi kwetu tuko hivi na hivi. Kuna mtu alinikasirisha akanifanyia ABCD. Wanajaribu ku crack my spirit, my inner person akubali kufungua kamlango fulani waanze discussion, lakini wananikujia na mwili. Ndiposa Kristo akanielezea majaribu ingine haikuji tu na shetani, bali inakuja mpaka na watu mnaongea na. So ni ya muhimu wakati unaongea na mtu ambaye unajua ama humjui, mkiongea na watu ujue kuna wengine ambao wanakuona ndani same na vile mimi nawaona. Juu mimi ukinikaribia ukiwa haujakaa vizuri, kwanza nikupee hii mfano. Kuna mahali nilikuwa nimependa sana kwenda kupumzika masaa ya jioni, ninapitia hiyo ka area ninapumzika. Sasa mahali hapo unasikia mtu anasema ngoja tuitane na huko, tuite mtu wa hoteli akuje atuletee vitu ya kukula. Sasa tunaipiga tunaitana huko, kuna kuja ama huyo saa Judi anajua hapa, anasema ngoja niite mtu nina fulani akuja hapa ili atuletee chakula tu, ama chai tukunywe. Sasa kati ya wale ambao wakati mmoja alikuwa msichana tu mrembo, akaja, nikawa mimi simjui, ijapokuwa ni mahali nikiingia huwa namuona. Sasa akaingia, tulipokuwa tunaongea nikamwangalia macho akiwa anachukua bill, anauliza oda ya ile kitu tutakula. Nikamwangalia kwa macho, nilipomwangalia na macho nikaona macho yake ndani, sikuona sasa hapa juu, nikaona the inner person juu. Unaona hii kitu yake ya white juu ni mrembo, hii black iko, lakini macho yake ni brown, ni safi. Hii kitu ya white unaona ikiwa safi, lakini ndani yake kulikuwa na jicho mengi, majisho ingine. Sasa tulipoangaliana, akiwa ameniangalia hivi, akiniuliza na wewe utatumia nini na nini ili nikuletee. Sasa tunapo have conversation, macho hii ya kawaida ikaondolewa, macho yangu ya kiroho ikaona yake ya ndani. Do you know, huyo mama tulipokuwa na hiyo contact alinikaribia, akaja mahali tu karibu na mimi nilikuwa, akasimama kama mita 1. Sasa alipokuja karibu na mimi mita 1, na hii kitu inafanyika kwa wamama na wanaume. Hii kitu unaweza, ukiwa mwanaume hii majaribu unaletewa na mwanamke, ukiwa mwanamke unaletewa hii majaribu na mwanaume. Sasa huyu mama na yule tulikuwa na yeye ni mhubiri, na anamjua na sijui kama anamjua na hiyo area. Alikuja hivi akakaribia, alitoka upande ule wa meza akaja karibu na mimi hapa, kukawa hakuna kitu inamzuia, akanikaribia. Aliponikaribia nikasikia nguvu imetoka ndani yake inaniguza. Nilisikia nguvu, a certain power inatoka ndani yake inajaribu kuguza mwili yangu. Sasa nikawa sensitive. Alipokaribia hapa nikamuona, nilipomwangalia macho tukaangaliana, kuna nguvu ambayo inatoka kutoka hapa waist kwenda chini, ikawa inanijaribu iingie ndani yangu ili mwili yangu nione kama yeye ni mrembo, mwili yangu sasa ianze kuamuka. Sasa alipokuja hapa akarusha hiyo spirit, ni ya kutoka kwa kiuno kwenda chini, naye anajaribu kuniataki kutoka kiuno kwenda chini. Sasa akiwa amesimama hapa, nikamwangalia na nikajua ile kitu anafanya, nikaweka block in the spirit, na yeye akajua. Alipojua nime block, akajua, akarudi nyuma kidogo, Akiwa ameniangalia akasimama pale, akauliza huyu mwingine kile kitu anataka, alafu akaenda polepole, akaenda ile kitu tulitumana hakulete, alieta akapea mwingine, akatuletea, akatuelezea kuna mtu mmeita amekuja amechukua hiyo oda, ndio nimewaletea. Sasa wakati wa kulipa, juu mimi ndiye nilikuwa nalipa, nikaambia yule alikuwa ametuletea ndiye alikuja kuondoa zile vitu ilikuwa kwa meza, nikamwambia nitafutie yule aliniuzia. Yule ambaye alikuwa na hii mambo yote akakuja, hakukubali kukuja karibu na mimi, akaja akaniuliza, nikamuuliza bill ni ya pesa ngapi? Sasa nilikuwa nataka tuwe na conversation ili nione kama amejua nimenotice ile kitu alikuwa anataka kufanya. Maana kuna mtu unaweza angalia hivi na macho mama, tuseme hii kitu inaenda opposite sex. Kuna mama unaweza angalia hivi na macho, umwangalie tu, ukiwa umemwangalia naye mkiwa mnaangaliana, unasikia mwili yako inaanza kuamuka, private sex place inaanza kuamuka. Sasa kitu kama hiyo ikikushika, ujue dhambi zingine si za kuomba, dhambi zingine ni za kutoroka, unaondokea. Sasa huyo mtu wakati tuliangalia, alikuja mara ya pili, nilikuwa ninamuita akuja achukue pesa ili nimlipe, ili nione kama yeye amenotice ile kitu nimejua. Alipokuja hakunio, alikaa mbali na sasa akafunga hiyo macho yake ya ndani, ijapokuwa nilikuwa ninaiona, na akatoa sura ya kukasirika, asifu ni kunidharau. Do you know, ili aachane na mimi, kuna a certain kind of kunuka ilitoka ndani yake, ambayo alitoa harufu ya aina fulani ndani yake, tukiwa tumesimama hapa, akiwa sasa, wakati nimemuita anatoa harufu fulani juu anajua sasa huyu mzee ile kitu nilikuwa nataka kumfanyia nimeshindwa, ili nimuondokee niwachane na sasa na yeye kimwili. Kuna harufu alitoa ndani yake akanikuba naye nani, nikasikia hiyo harufu sasa imetoka, haijaruhusu sasa mimi tuendelee na maongeo. Hii ni top spiritual issues. Sasa mimi nikatoa pesa nikampea. Alipoenda na hizo pesa hakurudi, alienda akapea mwingine akatuletea change. Do you know the reason why? Wakati nilitoa hizi pesa, mimi pesa yote inaingia kwangu, na most of the time mimi sitakagi kulipa na pesa na simu. Huwa ninapenda kulipa kitu na mali, maana ninajuaga ile kitu pesa nimeshika na mkono yangu inaendaga na nguvu. Kwa hivyo kama yule mtu ninalipa na hiyo pesa inaenda na nguvu, nikampea na akachukua, alichukua, alikuja akaniwekea ka kitabu hapa kwa meza ile inakuaga ya kuitisha pesa, nikaweka noti ndani yake, akachukua na hiyo kakatabu akapelekea mwingine hiyo ka kitu anawekaga pesa. Hakurudi kwangu tena. Na kutoka siku hiyo, juu ni mahali huwa ninapitia sometimes wakati niko area za nyumbani, huwa ninapenda kupitia mahali hapo. Sometimes naenda na kunywa chai, ama saa zingine tunaenda kwa hiyo, namwambia aitishe huyo mama, hata nikitumana nimwambie akuje, hawezi kunikaribia. Do you know the reason why? Juu anajua nilimuona. Sasa you see this, nimeona gospel ingine, nimeona kwa mitandao jana jioni. Sasa nilipofungulia TV vile unafungulianga, nikafungulia wimbo fulani ya gospel. Nilipofungulia hii wimbo ya gospel, nikashikwa na haja, nikaacha ikicheza, nikaingia washroom, nikarudi. Niliporudi kutoka washroom, nikapata ile nilikuwa nimefungulia imekuja ingine. Sasa hii ingine nilipata ikiibiwa ni wamama hapa Kenya. Wamama wako pale kwa madhabahu wakiwa wamevaa nguo za white na wanasifu na ni kanisani. Lakini kulikuwa na mama mmoja kati ya mama hawa ambaye alikuwa amevaa longi ambaye imembana, ako hapa kwa madhabahu ni dancer. Sasa ile kitu na ni ile kitu watu hawaonangi haraka. Sasa huyu mama, wengine wamevaa mavazi mazuri sana ya white, yameenda mpaka huko kwa miguu kama Wakorino, wamedress in a decent manner, lakini kuna mama moja kama wao mrefu amevaa rongi na ametuck in kile kablouse yako naye na kamemshika mpaka matiti, unaona vile imekaa, ijapokuwa nikagua haionyeshani ndani, lakini inaonekana vile mwili yake imejishora. Sasa huyu mama alikuwa ni kama acrobatic akicheza hapa kwa. Sasa unaona anaenda mbele ya wale wanaongoza wimbo pale kwa kwaya, anaingia katikati yao, Na mahali watu wa kawaida wako hapa kanisani, anachezea kwa platform hapa mbele between wale na worship team. Lakini huyu mama amevaa long ya white, ana dress ameweka kaguo ya black juu, amekataa kini na kamemshika. Sasa sehemu yake yote ya mwili inaonekana. Sasa anacheza cheza akiinua miguu, akiinua miguu, na saa zile anacheza ni kama ku break dance, anacheza akiwa amewaangalia wale wanacheza na wao, wale wako kwa kwaya na wao. Sasa ujue saa zile anawaonyesha kama ni wao wanaiba pamoja, sehemu yake ya nyuma ameionyesha kanisa. Sasa mimi nilipokuja nikapata akiiba, nikaketi kujiangalilia. Sasa nikaona ile spirit iko ndani yake hapo. Unajua hao watu walikuwa kwa kanisa, nilipo labda ushaiona huyu mama ako peke yake anacheza mbele ya wengine akiwa na longi ya white, lakini imembana huko chini, imekaa kama bell bottom. Sasa vile amedress na vile anarukaruka, anakuja mbele ya wale ambao wanaiba pamoja na wao, anawana face, anaonyesha kanisa upande wa nyuma. Sasa ukiona ile dansi anafanya, nikauliza hii naye ni gani? Ni ile spirit nikaona sasa iko ndani ya yule mama huyu ako na rongi. Wanaume wote walioko katika hii kanisa, hata sio kusifu wanasifu, wanakuwa drone. Shetani anaingia na huyu mama katikati ya wale wanafanya worship na kanisa. Huyu mama ni matako tu anatusugushia. Ni wimbo iko online, sio ni kitu hata ukifungulia leo utaipata. Huenda ikawa wewe ni mmoja wa hiyo grupu ya wao wanaimba hivyo, lakini huyu mama anaimba hapa akiwa amevaa longi ya white na kablack something ametaki in, na ako ni mrembo ukimuona, lakini mrefu, anarukaruka akituonyesha huko na nyuma, anacheza vitu vingine duburu za kuonyesha wanaume nyuma. Sasa nilipo sasa, unaona kamera inazunguka kwa kanisa, unaona wanaume wote, hata wengine wanashindwa na wamesimama, wanasahau kupiga makofi. Ikifika mahali unaona huyo mama ameangalia na huko anaonyesha nyuma, unaona mwanaume hata anasahau alikuwa anapiga makofi, na ni kwa kanisa. That is what I'm speaking about. Mtu atasimama pale kwa madhabahu na juu yako na hiyo roho na wewe hujui, anakuataki akiwa kule kwa madhabahu. Na juu tunajulikana tunaendaka kanisani ili tutafute Mwenyezi Mungu, nao analeta kitu kingine ya kupendeka kama huyo mwanamke ni mrembo, ukimuona wanatafuta the best, lakini wengine wote wamedress na maguo marefu, wamevaa nguo zimewasha kama ni jacket wamevaa ama hizo wanavaa blazer iko haijashika mwili, so unaona amevaa decent, lakini huyu ako na pepo ingine ya kuseduce in the spirit, anaseduce wanaume wote mpaka wanakwaya wale wanapiga gita. Ni yeye tu nilikuwa naona macho yote yako hapo. Nyinyi mnafikiri mmeenda kanisani kubarikiwa, unatoka kanisani mwili ikiwa imeamuka na ni mtu alikuwa katikati yenu amejawa na ibilisi. Spiritual issues. Shugeni. Hiyo ni message na ni ufunuo nilipewa na Kristo. Nimewapea mfano. Endeni mtafute hiyo kwa sijui inaitwaje, inaitwa sijui nani worship. Ni msichana Mkikuyu anakuaga na hiyo team. Kuna hiyo specific wimbo na wanaimba nyimbo za Kikuyu zile za kitabu, zile za kitabu zile. Sikia hii, nimekuelezea huu habari ya huyo mama tangu alipokuja hapa karibu kulete in the spirit ili ani attack mwili yangu ianze kuamka. Unajua sasa the moment mwili ya mwanaume imeanza kuamka na ni mwanamke ameangalia, sasa huwa inaingia mpaka kwa akili. Sasa unakuwa umetekwa. Ile conversation sasa mtaongea na yeye hapo ni seductive. Kuna wakati moja niliingia mahali kwa supermarket. Kuna dada alikuwa amenipenda sana. Kila saa nikienda kununua lazima akuje. Unaona hivyo tunafanyaga kwa supermarket, ukienda wakijua wewe huwa unanunua vitu mingi, unapewa mtu wa kuassist wewe. Kuna mama moja nilikuwa ninapenda kuongea na yeye, hata kama kuna wanaume tunaongea, yeye akiniona most of the time ni yeye anakaribia. Supermarket wanakuaga na hii issue, kila customer kuna mtu huwa anasikizana na yeye kwa supermarket. Sasa wao wanajua tunasikizana na huyo na ni wa kwetu. Sasa tukawa tunaongea, nikienda tu tunaongea, nikienda tu namwambia nataka kuchagua hii, ananisaidia, alafu zinapelekwa pale, ananisukumia, nampea kitu kidogo. Sasa tumezoeana hivyo. Lakini siku moja tukiwa tunaongea na yeye akaniuliza, wakati mmoja nikamuuliza, we uko na watoto wangapi?
Akaniambia niko na mtoto mmoja. Sasa nilikuwa ninajua ako na mtoto mmoja, maana conversation haikuwa ya siku hiyo. Wakati mmoja nikamwangalia, nikaona huyu mama nimemuona hapa ako karibu zaidi na mwaka ninamjua, tunaenda miaka 2. Nikamuuliza, sasa hii siku wewe si uko na watoto? Niko na mmoja. Nikamwambia si uongeze mtoto mwingine ama uongeze wawili, at least uzae ukiwa mdogo. Hiyo mi na huwa napea watu hiyo advice. Kama ningelijua wakati nilioana, tulioana na bibi, ningepata mtoto leo, baada ya miaka 2 ingine, baada ya miaka ingine 2 iwe within a period of 9 years niwe nimepata watoto watatu. Lakini angalia mimi tulipooana tukawa na shida, tunazaa mtoto, bibi anazaa leo, tunakaa mpaka miaka 4 kabla hatujapata mwingine, na kuna mmoja tulikaa mpaka karibu miaka 6 kabla hatujapata mwingine. Sasa wameachana na gap, unapata msichana amemaliza form 4, kijana angali yako primary, nimegap hiyo. Sasa perspective yangu ya kuelezea huyu msichana kama ako aongeze mtoto, nilimwelezea we simpate mtoto mwingine. Unajua hiyo kitu nilimuongelesha, shetani aliingia hapo ndani akakitwist. Huyu msichana akaona ni kama ninamuongelesha lugha mbaya. Sasa nikamuelezea, mimi ungeniuliza mimi ungesaa, unaona wewe yuko angu uko na mtoto mmoja saa hii amemaliza sijui miaka 3, ungelikuwa na mwingine mzae mkiwa wadogo, mtafutie hawa watoto watatu. Lakini tu vile nilimuelezea, si mtafute muongeze mtoto mwingine, shetani akatwist the message na mama akaona kama ninamseduce, na juu ni mama ako na principles, akaanza kuniogopa. Mimi sikuongea hili jambo nikiwa ninamseduce, nilikuwa nampea mashauri ambayo ninapea vijana wote ambao wameoana. Naelezaga mtu ukifika miaka 23 kama uko na kakazi mzuri oa, ulee watoto. Sasa mkifika miaka 40 utakuwa na watoto wakubwa, saa hiyo uko na nguvu. Usiwe na watoto primary ukiwa na miaka 60. Unaona? Sasa wakati nilimuuliza hiyo swali, shetani akaingia, akaeleza, akaonyesha huyu dada anakuseduce mhubiri huyu. Alishati, aliniangalia, nikamwambia unajua ni kwa nini nimekwambia hivyo? It is advisable kupata watoto ufuatanishe ili wakati wa kulea. Wakati nilikuwa namuelezea hivyo, nilikuwa namuelezea sasa niko na kijana secondary sijui form 3, na mimi nilikaa nikawa napanga kama sasa vile mnapanga na mzee. Tukaongea tukaongea mpaka sasa akanielewa. Kama singemuuliza ama nimfuatilie na maongeo, shetani alikuwa ametwist ndani yake ninamseduce. Mambo kama hayo ndio ninakuelezea ya kiroho ambayo usipokuwa sensitive utapata shetani amesi na wewe. Maana kuna mtu anakuja in the spirit, huyu mtu ako na roho ya shetani na anajua ni nini anafanya, alafu anakusalimia. Hata mnaweza patana kwa gari, mnaweza patana mahali kwa mazishi, uende tu mahali umekaa, kukuja wengine uone wanasumbuka, si ukalie hapa, si mzee, soga sogesha kiti tukae, mnaanza conversation. Kumbe huyo mtu mnakuwa conversation naye already amekuwa na kitu anataka, anakuona wewe. Sasa Mkristo ndio amjiangalie. Na kitu ingine kama dhambi ya usharati, si ya kuombea, hii ya fornication, ni ya kuamuka utoroke. Ukiongeleshwa na mtu usikie mwili yako imeanza kuamuka, the best idea ni kutoroka. Maana tuko na mili, tuko na akili, tuko kama nyinyi, lakini kuna mtu atakuja akurushie hiyo spirit, umwangalie uone, na huyu mama ni ako mrembo, akiwa in the spirit ananirushia spirit ya mwili yangu kuanza kuamuka, inakuharass. Ukikataa kutoroka utacompromise, utasikia mnaongea mambo ingine na muwe marafiki. Sasa utakuwa unampata anakuongelesha, mnaongeleshana, saa hiyo iende. Ndivyo unasikiaga mtu anaulizwa, huyu mtu mlipatana naje? Na yeye tulianza tu kama kimchezo, tulianza kuongea, ananiongelesha vibaya, ninacheka, ananiongelesha matabia bovu, ninacheka. Sasa wakati ata cross the border, yule naye akijaribu kukataa, ulifungua mlango. Bifunge mapema kama huyo msichana. Ndivyo muuliza, si msae mtoto mwingine muongeze. Statement hiyo akaona kama ni kumseduce, na mimi nikaona vile amesikia, nikamwelezea na siku anasema hivyo juu tunajuana na yeye hapa, tumejuana na huyu mtoto ni mtoto wa rika ya mtoto wangu, lakini advice yangu ilikuwa, na wale wananijua huwa naelezea hivyo, ongezeni watoto kabla hamjazeeka, ili mwalee wakati mko na nguvu. Wakati uko na miaka 50 unaenda kuzaa mtoto, uko na mtoto standard 3, we it is dangerous. Now hii ni point ingine, sikia hii, kuna kitu nataka kuongea hapa. Tuko Matthew 6 kamstari kuanzia hapo 25. Therefore I tell you, do not worry about your life. Sijui kama ni mtu amegonga mlango ya kwangu. Hakuna mtu. Sioni, hakuna mtu. Nimesikia kama ni mlango imegongwa. Therefore I tell you, it is Matthew 6 verse kuanzia 25 inasema, therefore I tell you, do not worry about your life, what you eat, what you will eat or drink, or about your body, what will you wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the bird of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feed them. Are you not much more valuable than they? Can any one of you be can any of your worry you are by worrying add a single hour to your life? Verse 27. Can any one of you by worrying add a single hour to your life? Na Yesu Kristo akazidi kuelezea, and why do you worry about clothes? See how the flower of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in all his splendor had dressed like one of these. If this is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, well, he will he not much more clothe you, you of little faith? Unajua, the reason nimesoma hii maandiko, mtu wa mwisho kuongea na yeye hapa kwa ofisi ameniambia, "Pastor, ninaelekea kuretire na mimi sina hata kitu ambayo nimejiwekea maishani mwangu." Tukaongea na yeye, nikaona kaploti yako naye, nikamuuliza, na hii kaploti ninaona hapa? Akaniambia niko na kaploti kadogo kako hapa kwa barabara kwangu. Nikamwambia si nikaombee kabarikiwe. Kio ni kitu huwa ninafanya juu huyo ni wa pili kuongea habari ya kaploti kadogo. Asubuhi nilikuwa na mwingine kaploti kadogo, hana kitu ingine, ni hako tunakaa kwao ushago. Wawili wameniongelesha leo. Haya, wengi ambao siwezi jua ni wangapi wanakuja na kwangu, "Pastor, unajua saa hii mimi nimemaliza miaka 70, niko na miaka 60, sina kwangu, ni gari ninakodisha." Sasa this issue ya watu kutokuwa na kwao imefanya watu wengi sana wamwashe Mwenyezi Mungu na imefanya watu wengi wamdoubt Mwenyezi Mungu. Lakini naye Kristo hapa katika Matthew hii 7 verse 25 anauliza, anasema we should not worry about what to eat. My brother, my sister, kama tunaweza angalia ile idadi ya watu ambao wako na maploti wamejenga wanaishi kwao, tukiangalia in the society of 50 million hawajafika milioni 1. Wale wameown ati mtu hana deni, na sitaki kusema wale wamepewa mahali na wazazi wao wajenge. Nasema wale wamenunua maploti na wanajenga. Kama mahali ninaishi, wakati ploti hizo zilikuwa zinanunuliwa miaka ya mwanzo, wale walinunua walikuwa wengine wananunua 100,000, wengine walijishukulia hata hawakulipa, wengine wananunua 100,000, 200,000, 300,000. Saa hii tunaongea hapo ni milioni 10. Sasa if you worry too much, worry about the life that you are living. Unasikia mtu akiniambia, "Oi pastor, haki nimefikisha miaka 60 bado tu ninakodisha nyumba, sijui bado tu ninaishi kwa wazazi wangu, amenipea nyumba, mi sina chochote." Anasikia akiwa ameruhusu. But my brother, my sister, the issue about this is not the issue about your concern. This is not, you are not supposed to be concerned, you are not supposed to be in this too much that ina kudraw attention yako. Unaona kama Mwenyezi Mungu amekuacha. And you know, when Satan and Shetani akianza kukuhubiria uanze kuona Mwenyezi Mungu asifu hajakufavor ama hajakubariki, Anakujaga most of the time, shetani anakuja na utajiri. Unaona mtu kama mimi niko 60 years. Juzi nilifanya hesabu nikaona nyumba nalipa 30,000. Hiyo nikihesabu pa mwaka ni 300 and something thousand, maana ninalipa 30 times 12. Haya, ninalipa ofisi hii, ninaweka gari mafuta, ninapata ile pesa ninatumia kama mwezi mzima ni kitu kama na hizo gadget na chakula, unapata ninatumia mpaka 60,000. Sasa akili ingine ikaniuliza, kama ungelikuwa na mortgage unalipa 30,000 kila mwezi, si ungekuwa umemaliza? Sasa alafu nikiwa na nasubuka in the spirit, nikasikia nimeelezewa saa hii ukienda sasa, hapo ndio Mungu ananiongelesha in the spirit. Saa hii ukienda uchukue mortgage, tu assume ni ya milioni 10, uko na miaka 60 na unalipaga nyumba 30,000. Sasa anza kulipa hiyo nyumba 30,000 mpaka uimalize milioni 10. Nitakuwa na miaka ngapi? Mwaka moja ni 30 times 10, that is 300,000. Ongeza 60, ni 360,000 times 10 times mwaka moja ni 360,000. Sasa hesabu hii pesa by 10 years, si itakuwa 3.5? Sasa mi niko na 60 years, nilikuwa nafanya sasa. Wakati nimeuliza, nimeona kama nimeruhusu juu sijajenga na yenyewe sina pesa ya kujenga, ninunue ploti na nijenge. Sasa nikajiuliza kama ningelienda nichukue mortgage alafu niwe ninalipa 350, tuseme nichukue leo, alafu Mungu anijalie nikae miaka ingine 6, nyumba nimechukua mortgage ya milioni kama 9, nimekaa miaka ingine 10, nimefikisha 70, alafu nimelipa 3.5. Sasa ukihesabu hii nyumba nimechukua na inataka 10 million, inahitajika nitoe nifanye kazi miaka 30. Sasa kama hiyo project ningeliishukua nikiwa na miaka ya 30 ama 20 30 hapo, ili nikifika wakati huu niwe naye nimeweza kulipa hizo milioni 9. Lakini si hiyo miaka 30 ambayo nilinarudi hapo nyuma, hata kupata shilingi 200 ilikuwa shida. Sasa shetani ananionyesha hii 30,000 unalipa, wewe ni mjinga juu huna nyumba. Yenyewe mtu anaweza ona mimi ni mjinga juu sina nyumba na ninakodisha na miaka 60. Lakini my brother, my sister, break the equation. Wewe unaona kama wewe umeruhusu juu unalinganisha na wale ambao wameendelea na ni young than you. Ni wangapi ambao ni wazee kushinda wewe ambao hawana kitu? Mi naendaga kwetu ushago, napata wale watu walitahiri na akina my brother yule mkubwa, napata tu hapo kabe wakiwa wamenyamaza tu. Mtu kazi yake ni kulima, ile nyumba yako naye haongezaki kitu, vile tu amejenga kwao, wamesomesha watoto. Maana project ya kusomesha watoto ni moja project kubwa duniani, maana mtoto ni inheritance na Mwenyezi Mungu anataka umuini, ukiwa umeinherit kutoka kwake, naye mtuze vizuri. Kusomesha mtoto wawili watatu wanaenda mpaka form 4, wanaenda college. Wewe ni mtu ambaye umebarikiwa sana, na ninasema hivi kwa nini? Kuna watu wengine kama akina baba zetu walishindwa kutupatia kosi na walikuwa na mali. Leo hii unapata mtu anaishi Nairobi, amekodisha nyumba 30,000, ako na watoto watatu wanasomea academy. Hiyo unaona ni kila semester ni elfu kama kuanzia 50 kwenda juu. Alafu huyo mtu unamuona asifu kama hana kitu, lakini ameachieve. Anasomesha watoto academy, anakodesha nyumba kama between 25,000 20 mpaka 30,000 na anakadrive kagari kazuri na hakajai kosa mafuta ati kaseme kamewashwa nyumbani. Unafikiri huyo ni mtu amebarikiwa na Mungu kiasi gani? Sasa nikikusomea hii maandiko, Mwenyezi Mungu anasema tuanze kucount the blessing. Count the blessing now. Don't count the blessing ati juu unalipa nyumba ya 30,000 na huna ploti. Angalia hiyo mortgage ungeliichukua ikiwa na miaka ngapi, ili nikifikisha 60 niwe nimelipa. I was supposed to take a mortgage nikiwa na 30 years, ili nikifika hapa niwe nimelipa milioni 10. Now niichukue nikiwa na 60 years, milioni 10 niwe ninalipa 30,000, inanihitaji nikae mpaka 30, 60, 70, 80, 60, 70, 80, 90. Ninafaa hiyo mortgage nilipe nikiwa na 90. Alafu baada ya kulipa hiyo mortgage nibaki na nyumba, alafu nizeekee hapo na sina hata dururu ya kukula. Si tunaona manyumba yanakuwa deserted na moso walimu wale walikuwa walimu hapo mbeleni wameenda retire. Unapata mtu alijenga, alikopa, akajenga nyumba ya ghorofa, amelipa, akiwa amekuja amebaki miaka kama 3 apewe retire, ndio amemaliza kulipa mortgage ya nyumba, alafu anapata mshahara miaka 3, anaingia kwa nyumba anasema sasa juu nimeenda retire, ngoja ninunue ng'ombe. Na juu mtu hana experience ya kulisha ng'ombe, Zinaenda zinafilisika. Unapata huyo mtu sasa ako na nyumba ya mawe, ameenda retire, ile pesa alipata baada ya kwenda retire ameziweka kwa project, na juu hana experience zimeisha. Na hizi ni biashara, huwezi bahatisha, huwezi jua. Unaona, hizi ni biashara, huwezi jua ile biashara ambayo ina perform vizuri na ile haiperform vizuri. Why do I speak like this? Because I have seen for myself and I have, yani, wakati nimeanza kunenewa na Roho Mtakatifu ndio nimeanza kuona uzito wa mambo. My brother, my sister, nikiendelea na hii injili ambayo ninakuhubiria, ile kitu nitakuelezea ni hii: ujue Yesu Kristo ambaye ameketi mkononi mwa kulia wa Mwenyezi Mungu. Nataka kubadilisha haka kakitu juu ninaona kama kananionyesha pale kanaridi ni kama kameisha moto kiasi. Nafikiri nilikuwa ni anyway, sema sikia hii, mimi nakuelezea hii mambo yote, maana ninajua Mwenyezi Mungu anakupenda na Mwenyezi Mungu huyo Mwenyezi Mungu ambaye amekuweka bila plot ndiye Mwenyezi Mungu ambaye ameketi kwenye kiti cha kulia cha Mwenyezi Mungu. Hakuna mwingine, ni yeye tu. Na yeye tu huyo Mungu akisema leo nitakupatia plot mpaka ushangae, utakuwa na mingi. Lakini my brother, my sister, usiwe unajiangalia unajidharau ati kwa sababu huna plot. Maana hiyo ni kitu inasumbua watu wengi sana duniani. Mimi sina plot. Yaki. Wengine walinipita. Ukienda ushago unaona watu wa rika yako wengi, na unajua sio wote wameenda ile njia. Do you know why I'm speaking this? Siongei hii ati kwa sababu mimi yenyewe niko na shamba sikatai, hata niko na hiyo ploti ushago sikatai. Sijakosa tu ili tutatu mambo ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea, ambayo ninaweza sema hii project Mungu amenipea. Lakini miaka nimeishi hapa Kayole nikiwa na shida, unapata tu pesa ya kukula. Na wakati Kristo alinielezea nikiwa mtoto kijana wa miaka 19, 20, ninataka uhubiri ukule na ukunywe. Saa zile Mwenyezi Mungu amenielezea ingia full time ministry, ndio nimeanza kukula na ndio nimeanza kukaa, ninaona niko na chakula mpaka ya kesho. Sio miaka mingi hapa. Mimi sikuwa najua akaunti ya benki ni nini. In fact sikuwa najua akaunti ya ati uniambie niko na benki. In fact akaunti nimefungua vizuri wakati nimekuja hapa mitandaoni. Unaona, wakati niliingia kwa Makidi ndio Mwenyezi Mungu akanionyesha umuhimu au nilikuwa nimefungua account hapo mbeleni, maana kuna mambo ya mashamba nilikuwa na broker nikiweka, na unajua wengine watakubroka, unaweka pesa kwa account usinyang'anywe, lakini account yangu ilikuwa dormant. Sasa wakati nimekuja hapa kwa mtu anaitwa Makidi, ndio nilienda hivyo nikaona hii pesa hii 5,000 ngoja niweke kwa benki, angalau mwisho wa mwezi niwe na 5,000 ambayo at least ninajua iko hapo haiishi, situmii na mwezi imeisha. My brother, ukijua wale watu wako na shida kukushida wewe, huwezi lia. Kama uko na mahali unaamkaga na unategemea na unalipwa, just imagine, enda sasa sehemu kama Kitui, ama uende hapa Ukambani, ama wacha tu hapa Ukambani hapa, utoke tu Tala uende hivyo hiyo Kangundo huko, uone watu wako kwa mashamba ndio wanategemea hiyo mashamba, kumekauka, mahindi walipanda ikakauka, wanategemea kama nyonde, wanakaa kama they rely with God in whatever they wanakula. Sasa wewe unapata pesa kiasi, unapata kamshahara, unakagawa, inabaki wewe maisha yako hung'eng'ani. Kuna wengine mpaka kupata shilingi 100 ni shida Kenya hii, dola moja hiyo Amerika sijui 130 ni gumu kupata. Na kuna wengine mtu ameajiriwa mshahara ya 15,000, ako na watoto wawili shule, analipa nyumba na anajipanga 15,000. We should not, hatufai kujionea huruma. Unaenda mbele ya Mwenyezi Mungu unajihurumia, unajihurumia Mwenyezi Mungu, unaona tu wale watu nilikuwa tunasoma na wao ni mimi tu sina plot, wale watu tulikuwa tunasoma na wao ni mimi tu sijapeleka, sijaoa, wale watu tulikuwa tunasoma na wao ni mimi tu sijaolewa, wale watu tulisoma na wao ni mimi tu, mimi nionekana tu ni mimi tu nakaa hapa kambi, wale watu tulikuwa tunasoma na wao ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Mi naangaliaga wale watu tulikuja nao Nairobi hapa Kayole, wale nilipata watu wa rika yangu, mpaka wengine wamefilisika, wamerudi ushago. Mtu anaenda, unasikia mtu anakupigia simu anakuambia, "Hey, Muhunjia, Kai evangelist, si unitafutie tu shilingi 10,000 nitafute nisimamishe kamradi niko naye hapa Nairobi, hapa ushago. Sasa huyo mtu nimempata Nairobi akiwa na biashara zimemshida, amerudi ushago hana kitu. Kama yeye Mwenyezi Mungu anakusustain from unakula na unakunywa, na unapata pesa ya kununua data, wewe ni mtu wa kumshukuru Mungu. Usicheze na usijidharau na usiende mbele ya Mwenyezi Mungu gwĩtagwo gwĩcokia. Ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu usijionee, usijisikirie huruma, maana tumaisha hiyo tudogo ambao unaona mpaka wewe unakaa nyumba ya mabati unalipa shilingi 500 na Mwenyezi Mungu huwa anakupea hiyo pesa 500 unalipa. Wewe ni mtu ambaye umebarikiwa. Just imagine twende mahali kama sasa vile kiwango, unajua kumewaka na kulikuwa na jua na mvua juzi. Sasa unaenda ushago kama kwetu Kinangop, jua ndio hiyo, mashamba ni kidogo, watu waligawa, watoto wamezaliwa, mashamba tumegawana, imegawana, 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 imekuwa hakuna. Sasa hiyo mashamba ikiwa imegawana, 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 imekuwa hakuna, hakuna, unapata sasa hata kasehemu ya kulima hakuna. Just imagine mtu ako ushago, ako na kashamba kuota na ndio analilae naye hapo, ndio anaweka tu viazi. Unaona mama anamkaga anaenda kwa hiyo kashamba daily, naye unapewa hiyo pesa kidogo, alafu unaanza kujionea huruma. Na wale ambao wako na makazi ndio wanajililia, mimi nimefanya kazi hapa sokoni, nimefanya kazi miaka 30 kukatakatia watu sukuma. Mimi nimefanya kazi ya washman miaka 20, ninapewa shilingi 15,000. Mimi nimefanya kazi ya maid ninapewa shilingi 6,000. We, 6,000 mimi nilikuwa ninapewa nikiwa ninapiga supu Nakuru. Sasa wewe umeajiriwa na mtu kwa nyumba, unakula kila kitu kwake, kulala ni kwake, hakuna kitu, hata maji, bill zote, alafu anakupea shilingi 6,000 and you are complaining. Brethren, unajua ni watu wengi sana hawana mahali ya kukaa. Wewe unamuona mtu tu hana mahali ya kukaa. Na ile kitu kingine nimekuja kunotice, watu wengi wanalalaga nje. Unapata mtu unamfuatilia, unamfuatilia, mnakaa wapi? Kuna wengine wanakodisha nyumba wakiwa wanaume kama sita ili wa survive Nairobi. Sasa hiyo nyumba ukiingia, hajui ni nani anaweka usafi. Kama Mwenyezi Mungu amekubariki na unapata chakula bila kung'eng'ana na umesomesha watu watoto, jipigie makofi. Kusomesha watoto wawili wameenda mpaka wamefika standard 8 juu masomo saa hii hata primary ni kulipa, alafu wameenda mpaka form 4. Hata kama huna uwezo wa kuwapitisha hapo, you deserve makofi. Maana ile kitu tunaye system ambayo ni kali na ambayo inatusumbua ni masomo. Kusomesha watoto, hata washa kusomesha, kulea mtoto, anataka kiatu, anataka chakula, hivyo mtoto huyo umlee, mko na yeye miaka 19, bampa kwa bampa, mpaka awe na kazi ya kuondokea kwa nyumba. Unaona mtu ako na wasichana watatu wazima, unaona mtu ako na wasichana watano wazima, we ujipigie makofi. Kulea ni gharama kubwa vile, na ndio unaona watu wengi wanaogopa kuoa siku hizi juu because they know. Na ndio unaona wanaume wanajifanya, unajifanya unadanganya mwanamke, unamdanganya, unamdunga mimba, nataka kukuoa. Hiyo ndio lugha watu wanatumia. Mtu anajua mimi sina mtoto na ninajua sitaki kuzaa, ngoja nitafute huyu mama ako na watoto wawili, nimuelezee nitamuoa, akubali tuoane. Sasa mama ananyemelewa na juu naye anataka bwana. Bwana anakuja straight, kitu ya kwanza, mimi nataka unizalie. Ukienda mwaka wa kwanza unazaa. Plan ya huyo mwanaume ni azae mtoto na wewe, ili akizeeka hawa watoto watakuja kumuona, kumtafuta. Sasa mnakaa na kimwanaume, mnakaa naye kimwaka moja, miaka 2, unazaa, kinakuangalilia mtoto mwaka moja, alafu kinaanza kujipatia shughuli shughuli shughuli. Saa hiyo ingine hakiko katika maisha yako, unaachwa na watoto watatu wa baba tofauti. Hawa wanaume wote wamekuzalisha, wengine ni responsibility hawataki, wanajua nikizalisha huyu alafu nimtoroke na nimwashe, lazima ang'ang'ane mpaka ale. Mimi wa mama huwa nawavulia kofia yake na salute. Mama anazalishwa na watoto watatu, anahaswa usiku na mchana. Unaweza ona kama hakuna kitu anafanya, lakini kuna kitu anafanya. Unaweza ona mama huyo kama hakuna kitu anafanya, lakini kuna kitu anafanya. Umezalishwa watoto watatu, nyumba unakaa ya mabati ni 400, 500, 1,000. Umelea watoto wao kuna shida, mnasikizana na mwalimu polepole.
Watoto wanamaliza masomo. Hey, niseme nini kuhusu wamama na wasaluti? Na hii roho tu iko na wamama. Unasikia mtu akiniambia niko Amerika, yes, watoto wangu baba, mimi ndiye ninashikilia nyumba yetu yote, ndio mama anakula, mimi nimejenga nyumba kwetu, brothers zangu hawana kazi, ninawekea zinaisha. Nyinyi kwanza, nyinyi mnaishi hizi washa hizi za nje ya Kenya. Unasikia mtu anafanya kazi Qatar, anapewa shilingi 50,000 ama 30,000. Huyo mtu ameshikilia nyumba yao mpaka mnaona kuna difference. Hao ndio unaona anakuja akiwa hana kitu, alafu anakuja kuuawa na wajinga wengine hawa, si ulienda na haukurudi na kitu. Anarudi na nini? Na mlikuwa saa yote mmemfunulia mdomo namna hii kama nyonde. Mimi mahabari ya wamama siongei. Wamama ndio wako na uwezo, anasikia nimekamilika, niko na pesa, ninapata mwisho wa mwezi ni mzuri na sina bwana, ngoja niende nitafute mwanaume ambaye ni hana mbele wala nyuma, nijioshee. Anakuweka kwa nyumba, unakaa hapo, unakula na unakunywa, na mama anakuheshimu kama bwana na anakupea heshima. Unajua wanaume wengi hawa, hata hawa wanaume unaona wanakaa na mabibi zao wakiwa hawana kazi, most of the time wananungunika. Mwanaume kusaidia 100%, ai, eh. Lakini wamama ninawatambua. Mama msichana ama mama anapata bahati, anaenda nje ya Kenya, kuanzia Sudan, kuanzia Saudi Arabia, Qatar. Yani huyo mtu akienda anakuwa financer wa kila mmoja ambaye ako kwa ukoo yao. Watu wanajua mtu fulani anakaa Amerika, akikuja wote tumetega hivi, agoka gwakwa rĩ, agoka gwakwa rĩ. Na wasaluti nyinyi, na wasaluti Guy, unajua mambo ingine mi siwezi juu na si kupenda, ni vile sisi wanaume tumeumbwa, huwa tunashoka haraka. Unakaa na mtu unaona huyu kama pesa hakuna, hata yeye na yeye atokee kwa rudi atafute kitu tupatane jioni. Wanaume wako na hiyo attitude, lakini mama anapata brother zake hazina kazi zinafanya, mamake hafanyagi kazi, mzee hafanyi kazi, ameenda anapewa 50,000. Yani unaitumia yote, unabaki ujiwekei, kwa sababu wewe ni kiumbe cha kuproduce na kunasi. Ni sisi wanaume wetu ni kuzalisha tu. Sasa nyinyi wa mama jishuke sana na huyu mtu anakuambia anakupenda na uko na watoto wawili ama mmoja, anapiga hesabu, anaona kuna mwingine yeye ninajua huwa anaseduce walimu, anaenda Nakuru anaseduce mwanamke anamfanya bibi yake, alafu anaenda mahali kama Mombasa anaseduce mwingine anamfanya bibi, alafu anatoka mahali kama hapo anaenda kama Nanyuki anaseduce mwingine anamfanya bibi. Sasa huyo mwanaume anakaa mwezi mmoja, anaenda Mombasa anakaa wiki 2, anakuja Nanyuki anakaa wiki 2, anaenda Nyahururu anakaa wiki 2, mwezi unaisha, anakuja kwao nyumbani anakaa mwezi. Najua nakwambia hana kazi. Sasa wewe ukiwa huko, wewe unamtumia pesa huyo mzee, ndukioe icio 10 tondu ndikiri wira iteithie nacio. Ako na wamama watatu, mmoja kila mmoja 10,000 kumi kumi, kuoherwo ithaa, alafu anawazalisha na mnalea. Sasa wakati kale kazee kameenda kuwa kazee, ndio kanaanza kuzunguka hapa kakitafuta watoto. Watoto nao wakisikia ni daddy na hawamjui, wana get in, wanaanza kumuassist. Oi, wamama naonea huruma, si ati ni nini ile kazi mnafanya haki. Kuna mtu tumepatana na yeye leo kwa petrol station, bibi yake alikufa. Huyo mtu alikuwa amejenga ghorofa kubwa, nyumba ya chini yote, ne? Kama 50 by 100 yote alikuwa amejenga hardware, alikuwa amewekea bibi yake. Wakati bibi alikufa, nasikia alikuwa wa pili kukufa. Nafikiri mzee akafikiria hataoa mwingine. Amejaribu kurun hiyo biashara imemshinda. Sasa amekuja amegawa hiyo ploti kama mara duka kama sita, anabiashia kamoja, ameweka kahardware hapo kadogo. Saa zile huyo mama bibi yake alikuwa hai, alikuwa anaenda na Toyota 2.4 diesel. Saa hii nimemuona na kagari kadogo na anaenda shughuli za kazi. Furthermore, kagari ambao watu hawapendi Kenya, ka Probox. Alikuwa anaenda na D-Max.
Alikuwa anaenda na magari kubwa. Sasa nimemwangalia mpaka amekonda mwili, unaona kama amefinyika kutoka wakati bibi aliondoka. Wamama na wasaluti, sisemi hii ministry niko naye, hata nikiingia kwa simu, wale watu wengi wanasimama na mimi full time, 80% ni wamama. Mtu mnaomba naye anakwambia, "Hey pastor, nimetumia muda wako mrefu sana, ngoja nikununulie airtime," ananiwekea 500. Atiriri athuri ase hey. Unajua wale watu ninahudumia, najaribu kuleta hivi kwa loud, nione wazee ni ngapi wanarudi kuniambia pastor, kunywa chai. Very few. Lakini kukula kwangu, kuvaa kwangu, kulipa hii ofisi, kukaa maisha ninaishi, se 80% ni wamama ambao wananifuata na ninawaheshimu, ninawaheshimu. Na saa zile unasikia nikifundisha, unasikia kama ninaingilia wamama, ni mwongozo huwa ninapewa na Mwenyezi Mungu na spedi. Juu unasikia kama huyo mama nimesema anaiba pale mbele akiwa amedress vibaya, ni mmoja kati ya 100 ambaye hakai vizuri. A big number of women ndio anarudi nyuma baada ya yeye muongea na yeye, anarudi nyuma, anashukuru, anakuambia God bless you. Unaona mtu ametoka sehemu kama America, UK, Canada, Saudi, ananiambia pastor, juu ninakuonaga kwa mitandao, I'll make sure ninataka tuongee na wewe. Anakuja kwa ofisi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananisumbua na ni mwanaume, ngoja niongee tu. Huyo mzee akawa na book appointment mimi hapa. Hii pastor, nataka kukuja kukuona, nataka kuja kukuona. Nikamwambia nimekupea appointment, kuja kwa ofisi. Tulikaa na yeye hapa kama masaa 3 tukiongea. Unajua huyo mtu alikujia, alinipea nini? Akaniambia kuna ka gift nilikuwa nimekuletea. Baada ya kuongea akaenda kwa gari akaniletea matunda ya maembe 10. Tulikaa na yeye hapa kwa ofisi kama 3 hours tukiongea na amesaidika. Na alikuwa ametoka mbali na alikuwa na gari, sio ati ni wa Nairobi. Tukakaa na yeye hapa kwa ofisi masaa 3. Tulipomalizana akaniambia kuna ka gift nilikuwa nayo iko kwa gari, ngoja nikuletee kitu kidogo. Alienda akaniletea makaratasi iko na 10 maembe 10. Nilienda naye nyumbani. Na on the other hand, kama mimi napigiwa simu na mwanaume, in fact nikiona simu nione inasoma jina ya mwanaume, hata kama nina drive gari, namwambia ngoja tusimame, nasemaga ngoja nisikie vile anasema. Juu wanaume na wao wakiwa na shida ni ngumu sana waombe msaada. Wanaume apigie pasta amwambie ati kwangu kuna shida hii na hii. Wanaume hey, inakuwaga ni mwisho wa safari. Nao wanawake wanapenda kutafuta wanaume wahubiri, na unaona vile wanabarikiwa, maana hakuna vile utaenda kwa mhubiri huyu na huyu na huyu, Mwenyezi Mungu akose kuonekania mmoja. Alafu furthermore Mwenyezi Mungu anaona huyu the hunger ako naye ni ya neno langu. Sasa unaenda kwa huyu na huyu na huyu, Mwenyezi Mungu anakuonea huruma, anakutimizia. Halo, tukae kama Masai ambao wanaenda green pastures. Nyasi ikiisha kwa Masaini wanaleta ng'ombe Nairobi. Na wanakuja na ng'ombe kwa barabara na hawajali, wanaweza weka jamu ya masaa 1, ng'ombe inatoka hapa inaenda Mwiki, hawaogopi. Nyinyi mpige kelele tu, na tuna appreciate, tunakubaliana na hao. Na nyinyi wanaume muwe kama Wamasai, muende mahali green pasture. Niĩ ndigũkua na thĩna ngĩmenyaga ngĩthiĩ kwĩ mũhunjia nĩekũndeithia. Siwezi kufa na shida nikijua nikienda kwa mhubiri atanisaidia, lazima nimtafute. Mimi Mwenyezi Mungu alininenea akaniambia, oh, umeenda sana, sasa nataka nikupatie breakthrough na ukae hapa. Ni baada ya kusonga. Wanaume wanakufa na siri zao, hawaongei. Anakufa na shida zake, hawaongei. Anyway, I salute you all. Na ndio unaona hata ukiwa kwa ministry kama hii, ninaombea watu wapone. Unaombea mwanaume habaduki, hata hasikii, hata unasikia alikuwa mgonjwa, hata hana shida, haamini unaweza omba apone. Sisi tuko vichwa gumu namna hiyo. But anyway, God is good. Ni injili tu nilikuwa nahubiri. Usijione ati juu huna ploti unajidharau, ati sijui watu wetu walikuwa, watu wale tulikuwa tunasoma nao wamebarikiwa. Ni watu wangapi wako na 60 years na hawana kitu? Na sisemi hivyo ati nitetee wale wako kama mimi hana plot, lakini kama Mwenyezi Mungu ameamua hakupatii, hakuna kitu utafanya. Furthermore, ile kitu ingine nayo inanisumbua. Tuna watu wanatokaga Amerika, wazungu wanakuja sometimes wanatudhulumu hapa Kenya, na ukienda kwao wengi unapata wazungu wanakaa kwa street. Tunaonaga na documentary hizi, unapata wanakaa kwa street. Haya, unashindwa, hawa ni wazungu wanakaa kwa street. Hey, what do you mean? Inashangaa. Na wakikuja hapa na Wahindi, kwanza Wahindi hawapendi Africans. Unaingia kwa duka yake ukimsumbua anakufukuza ama anakuongelesha, ina maana as if doesn't respect. Sasa umnagi uulize hii uulize hii, ana hataki, anaona unamsumbua, lakini juu hawezi akakwambia unamsumbua, anakufanya tu akikuona ni madharau tu, eh? Unadharauliwa na wewe unajidharau. Anyway, kwa nyinyi ambaye mnasimama na mimi, Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu aonekanie, neema ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. I'm operating kwa mitandao through phone. Ukinipigia simu ukitaka maombi ya uponyaji, erokamano ni sawa, lakini sikia hii, tukiomba na wewe, kuna mtu tumeomba na yeye ametendewa miujiza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akawa mzuri. Sasa siku ya nne nikampigia simu nikasikia akiwa down, nikamuuliza iko nini? Leo nimesumbuliwa na tumbo, leo nimesumbuliwa na kichwa. Aliniambia anasumbuliwa na kisungusungu sijui. Akaniambia sasa tumepatana na marafiki zangu tukaongea. Sasa marafiki ndio wamesababisha imani yake irudi chini. Tuliomba naye siku ya kwanza, akawa mzuri, ya pili, ya tatu. Akienda siku nne ya tano akawa kama Simon, alikuwa anaitwa Petro, yule ambaye alirudishwa na Kristo. Nikanyaga juu ya maji nikuje, kuja. Can I come? Yes. Alikanyaga vizuri na akaona amekanyaga juu ya boti. Sawa, maji. Alitoka kwa boti akakanyaga maji. Akaenda hatua ya pili, hatua ya tatu. Akawa na doubt. Gaja, lack of faith. Akasink. Sasa nyinyi tunaomba na nyinyi mnatendewa miujiza, baada ya siku 3 ile ugonjwa inaanza kurudi. Your doubts ndizo zinasababisha. Kwa nini usikae kangari useme na iwe? Iwe na iwe. Ona doubt ukisieka sasa, shetani yule nilikuwa tumefukuza atoke kwako, anakuja akiwa 7 anakushambulia mpaka ukufe. Ukue kama crane ama ile kitu inainuanga hivi gari juu, jeki. Ukiifinya tu hatua moja hivi iende juu, no kuchoka, kurudi nyuma hakuna, unless uifungue uambie ukomandi irudi. Sasa kanyanga, ukienda hivi moja, usirudi nyuma, usije jambo la kusababisha uwe imani yako irudi nyuma. Umejionea, twende mbele. Saa zile napatana na mtu mgonjwa anasema situombe, msisimuko iliisha, ninamuombea within 30 minutes amepona. 2 days ananipigia simu kuniambia ndio. Kuna mwingine tumeomba na yeye akaanza kuimprove, lakini nilikuwa nimeelezea watu hao, fungulieni huyo mzee aende, maana siku zake zimepita. Wale wakaona kama ni mchezo. Mzee akaanza kuimprove, akaanza kuwa mzuri, akaanza kuimprove. Dakika hiyo ingine akiwa anacheka, anaenda analala, anaondoka, juu siku zilikuwa zimeisha. Sasa wakati unaitisha maombi kwa mtu ambaye amefikisha 80, ujuage ni 50-50. Kuna kumuombea, tutamuombea akae vizuri, na nyinyi mumuondokee apatwe na mateso, na siku zake za kuondoka zimefika. Ukiona mtu ni wa miaka 6, 7, 80, 90, tuseme 90, 80, Kuanzia 80 kwenda juu. Usikie huyo mtu anawaambia nifungueni, nataka kwenda. Usimfunge, mnamweka mateso. Hawezi jipatia chakula, hawezi fanya hii, mfungulie, muashirieni aende. Imefika wakati tunafaa kuembrace kifo kama kitu mzuri, si kitu baya, maana sote lazima njia ni ile. Hata Kristo mwenyewe alisulubishwa hapo akafa. Tu embrace na tukubali kifo. Eh? Ukiona mtu amekufa ndio huzuni, ndio juu amekuasha, lakini tufungue wengine. Mtu akiwa na 80 years unasikia anawaambia muti johore, simu nifungue niende huko, anaenda wakiwa ameokoka, ndio kuzuri. Mbaya ni mtu akufe akiwa hajaokoka. Evangelist Martin Ndungu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mungu awabariki sana, na nyinyi ambaye mnasimama na mimi. Oh, wega wa Ngai, upendo na baraka za Mwenyezi Mungu siwe kwenu. Asanti Yesu kwa sababu ya siku ya leo. Again, I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu. Hayo maneno ninanena, fuatilia yanapoingia kwa masikio ya watu, wafungue kutokana na manyororo ambayo wamefungwa. Tuwezeshe kukuelewa. Asanti kwa sababu ya kunipa ufunuo. Kila saa nikija kwa hii ofisi unanipea jambo mpya. I honor you, I exalt you, I glorify you. Maana ndiye mwanzo na katikati na mwisho. Yesu, wewe ndiye ulikufa msalabani ili nipate wokovu na unirudishe katika nyumba ya Baba kwa mapenzi. I salute you, I give you all the glory. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen. My brother, my sister, Mungu akubariki, Mungu akuonekanie, neema ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. We, ukinipigia simu nipigie kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 hapo, saa 1, saa 2. Lakini napenda kuanzia saa 3 mpaka saa 4 ili at least nikiamka asubuhi kuna kamjukuu hapo nataka saa zingine kanaamka akiwa kanalia. Sometimes nataka tuna interact na mpaka kijana wangu wakati anaenda shule ninamwangalia, ninaona akitoka nje kuko aje. Lakini kuanzia saa 3 mpaka saa 7 hiyo ni masaa huwa ninaongea na watu. Na wewe nakupea appointment nakwambia unipigie simu jioni. Alafu unanipigia baada ya siku 3 unaniambia ulikosa wakati, ulikuwa na kazi mingi ya kufanya hukuweza. Na assume ukinielezea hivyo mimi ndiye sina kazi ya kufanya ndio ili ukiniita niwe hapo. Siongei vibaya. Unapea mtu appointment unamwambia nipigie kesho saa 3. Ana option kutopiga baada ya siku 3. Ndio ananiambia uliniambia nikawa busy. Sijui bibi yangu akawa hii, bwana yangu akaja, sijui boyfriend iko, sijui what. Sasa baada ya siku 3 ndio mtu anakupigia anakuambia, ulinipigia ukaniambia nikupigie kesho saa fulani, hizi kuweza kupiga, siku nilikuwa na kazi mingi, nilisahau. We, hapana, shukua mhubiri namna hiyo. Sisi tunabebaga moto, na especially me, najijua mi huwa nabeba moto. Ukinikanyaga vibaya lazima ushomeke. Kwani issue ni God bless you all. Evangelist Martin Ndungu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Na kuna watu wananiuliza maswali, wananiambia huyo msichana wenu si umsamehe, huyo ambaye ulituambia anakufanyia ABCD. Mimi huyo msichana nimemsamehe, lakini ni mazoea yake. Akikutusi hakuombi msamaha, anakaa anarudi tu muelewane. Juu kwa nimeoa kwao, unaona anafanya kisababu ili tunaongea tena, anakaa anakutusi, anakuambia kitu baya, alafu anangojea ikiisha, haombi msamaha, haombi. Eh? Sasa kama wakati mmoja tuliulizana na yeye, kwa nini unapatia bibi yako watu namba ya bibi yangu saa yote ninaona wanamsumbua hapa na simu, ati juu yeye ndiye next of kin, ndiye anafaa watu kuongea. Na ukiangalia hasa, nikamuuliza akamwambia hapana, namba ya bibi yangu asha, wewe si ndiye uko na ugonjwa, si wewe ndiye unafaa ujiangalie, peana namba yako. Sasa yeye anakaa anaulizwa namba, anapeana namba ya my wife. Anapeana namba ya my wife kwa wanaume, na saa hiyo ameenda kwao, ni pesa anataka. Ati ukitaka ukinipigia niwe sipatikani, niko hospitali, pigia huyu na ni my wife.
Na wale wananipigia ni wanaume. Sasa what do you see wakati mtu anapeana namba ya bibi yangu kwa watu? Unakaa kama hivi ndio next of kin kwa ile mambo yake ya hospitali. Sasa yeye anapeana namba tu hajali, na nikimuuliza ananitusi. Sasa wakati mmoja nilimuuliza, we namba ya bibi yangu kila mahali ukienda unasambaza namba ya bibi yangu, kila saa anapigiwa simu hapa kila saa. Usiniabukisha shida. Na sometimes kuna watu wanagojeka wanakuwa problem kwa wengine. Sisemi mkugojeka ni mzuri, lakini huyu mtu anapeana namba ya bibi kwa mtu hajui ni nani. Hata mimi unaonaga napeana namba yangu kwa mitandao. Kuna mtu anaweza kunipigia simu nimuulize hii namba yako. Sasa kwa mfano, kuna watu wamekuwa wamedanganywa sana, wanaambiwa tu wanapelekwa Dubai, sijui wanapelekwa UK, wanapelekwa sijui Amerika. Kuna mama najua alikuja hapa Kenya mpaka wale wameshindwa na kurudi. Sasa mtu anakuja kwangu ananiambia, nataka kwenda Amerika, sijui nimenaitishwa pesa hii. Naambia huyo mama, nataka uongeleshe mtu wako hapa, lakini lazima nimuombe ruhusa nipeane namba. Huyu msichana huyu namba za madada yake anapatiana tu kwa wanaume, haogopi. Sasa mpaka siku moja nikamuuliza, namba za dada zako unapeana namba tu kwa wanaume? Hajapiga bibi simu kwa bibi yangu amuelezee, mama mambo, kuna mtu hapa na mimi ninaona kama sitakuwa available, nitakuwa hospitali, nimpee namba yako muonge, akupigie ili amnipee hizi pesa atume kwako. Juu mama ndiye alikuwa anaweka pesa, haulizi. Akipatana na kinyangalika yote tu namba ya bibi anapeana. Alafu mnaniambia ati ninamkosa kumsamehe. Si mzuri, ni mtu tumekuwa na yeye na si mtu mzuri haki. She's not a good girl. Ni wale mtu anaonaga wengine wakiwa successful anataka wawe na dance. Anaweza penda bibi, my wife, tuachane, afurahie juu tumeachana. The kind of a lady is that. Yeye ni mgonjwa ndio. Next of kin ni bibi yangu, sikatai. Lakini unafaa uulize mtu, kuna mtu ninataka kupea namba yako, nipeane. Bibi aseme ama leo, na si bibi yangu, hata sister zake. Anapeana namba za masista zake kwa wanaume. Hiyo ndio kazi. Sasa niwaulize, ukipeana namba kama mimi kwa mfano, tunajuana na yeye na mama, na yeye ni mama. Hata watu, kuna watu wananiuliza kama namba ya Saimo K. Naambia hapana, siwapei, sijui huko na haja gani. Ingia kwa mitandao utafute namba ya Saimo K hapo. Maana Saimo K ndiye mtu tumetrade hapa karibuni na yeye. Mtu ananipigia simu ananiambia ninataka namba ya Saimo K. Si unipe. Ninamuelezea ingia kwa mitandao huwa anaipeana. Sio mimi unipee nimkupee. Sasa mtu ni mgonjwa sikatai, na anaomba pesa sikatai. Lakini anafaa kuwa sensitive namba za sister zake na ni wa mama. Wengine ni wanaume wanataka kukupea pesa. Unapeana namba ya your sister kwa mwanaume. Una expect ni nini itatokea? Si mara moja nimemkataza, si mara mbili, si mara tatu. Alafu mnaniambia ninamnyima heshima. Nilimwambia nitaongea hii maneno, maana huwa anakanyanga watu anaona kama ni sawa. Saa hii akifanya harabu, hakuna mtu wa nyumbani anakubali kutoa, and especially wale wanamjua wakiwa hapa. Wacha wale wako ushago. Juu ya hiyo tabia. You don't respect other people because you are sick. I agree you are sick, yes. But you should respect other people. Mtu anapeana namba mpaka za wale watu wanamsaidia for what? Ukiendaenda tu ukionana na mwanaume akikuongelesha, hii na huyu ni nani kwako? Hey, we. Hapana. Unaona kama ninapiga kelele juu ya huyo msichana. She is not a good girl. She is not. Saa hii ukiuliza ni pesa ngapi anataka asaidiwe, ako na ngapi? My wife ndiye next of kin na hacommunicate na yeye. Alafu mniambie nilifanya makosa kusema mambo yake kwa mitandao. Ninasema mambo ya baba yangu na mama yangu na sister na brother. Hata huyu nitamuita tu ni hooligan. Ni mtu anatumia mitandao kujibenefit. Benefit. We should respect each other. Na ujue kuna your sister, your brother ambaye anaweza pendwa Nyumba yako iporomoke, uishe, muachane na bwana, aharibu ndoa yako ili mpanane. That's the kind of a woman she is. She can do anything to irritate me. Kama hujui. Unaona ile majaribu mingi, unaona ile shida, mtu mko na yeye na unamsaidia na yeye ndiye problem kwako. Ninakufanyia vizuri, unanifanyia vibaya. Nyinyi mnanisomea kwa mnaniingia inbox, wengine mnanisomea ati ninaongea maneno ya huyo msichana. Si atokee aongee, atokee kwa mitandao aongee. Siongei kwa kukasirika, lakini watu wengine lazima tuanike. Angalia mwingine amekuja hapa kwa Kameme, akipewa pesa anajificha, wengine wanataka kumsaidia halafu We, usinikujie hivyo. Mi naongea hivyo na ninajua huyo msichana ni mgonjwa and I know ni lazima asaidiwe, lakini unakuwa na transparency, sio unakanyanga watu wale wengine ukipanda, you don't care. You don't care. Hey. Hata mi Mungu akinielezea hii kazi ninafanya niache nirudi kwa biashara, nitarudi tu kwa kazi. I'm happy serving our Redeemer Jesus Christ, maana ninanoa mazao ya kazi ambayo ninaifanya. Mtasema hiyo ninaongea vibaya. Washeni kunisomea kwa YouTube ama mnanisomea mnaniingia inbox kuni question against that lady. And hatujaanzana saa hii kunikanyanga. Hatujaanzana saa hii. Ni wale watu wabaya hawezi penda kuona sister zao ama brother zao akiwa anaendelea, anataka tu akanyange waanguke. Anyway, msinipende hata na yeye akisikia hii video asinipende. I don't care. Si alikuja kwa mitandao kunilete juu eh? Na saa hiyo mtu anajifanya analia machozi wakati anajiexpress. Alifanya nini? Alikunywa pombe akaharibu figo zake. Kwa nini nisiseme? Alikunywa pombe akaziharibu. I don't care. Na ninaongea hivyo nikiwa nimejua nimeoa kwao. Kama kuna offense, watake kuninyang'anya bibi waninyang'anye. I don't care. Juu watu wengine unaheshimu ni bure kabisa. Na ninaongea hivyo without apology. Anyway, msinipende juu ya hiyo. Hata nyinyi watu wa nyumbani msinipende. If you have a question to ask me, ask me. Kuna mtu unanyamazia haki, unamfanya vizuri, anakufanya vibaya mara moja, mbili, tatu, nne, tano, na ni tabia yake kwa marafiki. Kũrĩ atumia mendagia atumia arĩa angĩ kũrĩ andũ. That is known. It is in the line of madness and satanism. I dare speak like that. Hawa watu wengi mnaona wanaomba hapa pesa kwa mitandao, wengine wachunguzeni. Mtu anataka akae akiwa mgonjwa, hataki kufanya kazi. Wengi wanaomba pesa kwa mitandao juu ya maugonjwa. Kwanza jiulize amegojeka kwa nini? Tuanzie hapo, alafu tuendelee. Sitakubali wakati ninajua vile kunaendelea na vile kunaenda, mtu anakukanyanga, anakuharibia, anaingia anaongea na rafiki yako vibaya. Oh. Sina shida. Kile kitu nimeongea, acha niongee initoke. Kuna mambo unanyamaza naye inakuumiza throughout. Na juu umeokoka, unaona haina shida. I have a very good wife ambaye hana mambo mingi, lakini mambo ingine unaletewa ni ya kudhulumu. Ananiangalia hivi ananiambia ati hatujui kulea watoto, hatujalea watoto wetu vizuri. Simple like that. Na ni mdomo yake tu. Sisi hatulee, sisi na mawaifu hatujalea watoto wetu vizuri.
Na yeye ako na mmoja, huyu ninapeleka college na alafu anakataa shida. Nyinyi mmelea watoto wenu vibaya sana. Hii niseme nini? Niseme ni kuzuri kukiwa kubaya? Mi sitaki mtu akunikanyanga. Ukinikanyanga ninaenda na wewe na hiyo rieng. Sasa mtu anadea kukuelezea hujalea mtoto wako mzuri. Mi namsomeshea na anakataa kufanya kazi na haoni ni kama ni makosa, ananisomea. Akiona hii video akuja niletee kasheshe. Tutapatana tu hapa kwa platform. Full stop. God bless you all. Sijakasirika. Ni wale wananisomea wanasababisha niongee hii mambo. Juu wananiongelesha kwa mimi. Mtu anakuingia kwa inbox anakuuliza maswali mengine ya ujinga juu ya huyo msichana. Anyway, call it a day. Mungu awabariki sana in Jesus name.